Na maumivu mengi sana kwenye maisha ya madawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi nikipata chance siwezi rudi nyuma. Mimi navuta shada, fegi, yeye anatumia heroin.
Yeah.
Kwa sababu alipenda jinsi nilivyo, kwa sababu nilikuwa kweli peace, nifikia mahali nimeiba sana.
Okay. Okay.
Na kweli nilifunguliwa tu geti nikaingia Popo Beach nikavuta unga. Ezea kunitangazia maradhi alionipa. Afu mwathirika utakunywa dawa utajua na nakunywa dawa zinanisogeza siku zangu za kuishi.
Mambo vipi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe katika kipindi chako pendwa ambacho kinakwenda kuanza kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo wewe ni kusitu kaa tayari kukifuatilia, usikose, ambapo kinafanyika kila siku za Jumatatu. Ni maisha na kitaa, kitaa na maisha. Sasa tunadili na nini? Tunadili na maisha ya watu katika nyanja tofauti tofauti. Wewe ni kijana, wewe ni mzazi, wewe ni mtoto. Tutadili na wewe kindakindaki kujua nini ambacho tunapaswa kuwafahamisha jamii ya Gift Online TV waweze kufanya. Aidha ni jambo zuri, ni jambo baya, jambo la kusikitisha, la kuhuzunisha, la kufurahisha pia. Tunatazama wote katika channel hii moja ya Gift Online TV. Sasa siku ya leo tumejikita katika kumzungumzia mwanadada aitwaye Sharifa. Ameelezea maisha yake kuanzia alivyomaliza shule, ameendeleaje mpaka sasa, lakini ni mwanzo tu, tunakupa kionjo. Endelea kufuatilia Gift Online TV kwa mengine mengi mazuri. Kila siku za Jumatatu tupo na wewe. Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena kutazama kila ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Tumeweza kupiga story na watu wengi, lakini kubwa kuliko nimeweza kukutana na Sharifa kwa siku hii ya leo, ambaye atakwenda kuzungumza kisa na mkasa cha yeye mpaka kufika hatua hii hapa. Ataelezea kwa undani zaidi. Kwa hiyo endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili kupata undani zaidi wa maisha ya kwake Sharifa. Mambo vipi?
Safi.
Ndio, watazamaji wangependa kukufahamu wewe ni nani, unaishi wapi, unafanya nini, unajishughulisha na nini? Ndio.
Kwa jina naitwa Sharifa Abdalla.
Ndio.
Kwanza kabisa napenda kuwasalimia ndugu zangu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam. Amina. Ndio, sasa tungependa kujua historia ya maisha yako ilikuwaje, umeishi maisha gani, umefikia hatua gani, elimu yako ni elimu ipi?
Kiukweli mimi nimezaliwa kwanza Mererani.
Ndio.
Nimezaliwa Mererani Songa Mbele.
Ndio.
Nimesoma kuanzia darasa la kwanza darasa la saba.
Ndio.
Kutokana na kampani za shule. Nilianza kujihusisha na marafiki ambao hawapendi shule, unajua utundu utundu wa shule, nikajikuta bangi, sigara.
Ndio, utundu wa shule. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kiukweli mimi sijasoma ila nimeishia darasa la saba, sijapata elimu kihivyo.
La saba. Okay.
Namshukuru Mungu sana. Pia kuna wakati najilaumu kwa sababu mamangu aliniacha mdogo.
Oh.
Naweza nikasema pia wazazi wangu baada ya mama kufariki, baba alioa mwanamke wa kambo. Manyanyaso nilopitia pia naweza nikasema alichangia sana mimi kutoroka nyumbani na kujikuta niko Dar es Salaam kufanya fanya kazi za ndani.
Kuwa hivyo. Okay.
Kwa mwisho wa siku ndio hivyo unajikuta manyanyaso pia kwenye kazi za watu, unatoroka, unahamia huku, unafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi nimepitia kwenye maisha hadi kufikia hapa nilipo.
Vipi, umeolewa ama una watoto au una familia?
Kiukweli kwa mara ya kwanza kabisa mtoto wangu wa kwanza na wa pili nilikutwa na bibi yangu, kwa tulifungishwa ndoa ya mkeka, ndoa ya kilazima.
Ndio. Okay.
Mtoto wangu wa kwanza wa kike Sabrina na wa pili huyu Said Nali.
Ndio.
Sikuolewa kwa kupenda, ila ile mmefumaniwa na wazazi inabidi.
Ulilazimishwa.
Yeah.
Ndio.
Kwa nilipata mtoto wa kwanza, wa pili. Niliwalea vizuri mpaka walipofikia mahali nikaona maisha magumu.
Ndio.
Ilibidi nitoroke tena nyumbani nitelekeze watoto ili kwenda kutafuta maisha.
Ndio.
Lakini baada ya kufika Arusha ilikuwa sio tena kutafuta maisha.
Okay.
Ile kwenye kuhangaika kutafuta kazi huku na kule. Nikajikuta
Ilikuwa ni mwaka gani huo?
kiukweli naweza nikasema kwamba madawa yanatupiga sehemu kuu kiakili sana, yani hata kukumbuka inakuwa ni vigumu kutokana na muda niliotumia madawa.
Okay. Ukumbuki zile kumbukumbu unakuwa huna.
Mimi naweza nikasema sasa hivi hata ukiniuliza umri wa mtoto wangu na ukumbuka, lakini ukiniambia kazaliwa mwaka gani mpaka nianze kuangalia kadi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo madawa yanatoa athiri sehemu kubwa sana kiakili.
Okay. Ndio.
Yeah.
Sawa, watoto wako, huyo mtoto wako wa kwanza, jumla una watoto wangapi?
Na watoto wangu watano.
Watano. Na wote wako wapi?
Watoto wangu watatu sasa hivi wanalelewa na kakaangu.
Ndio.
Wako Mererani wawili, mmoja yuko hapa Arusha, Njiro.
Ndio. Okay.
Namshukuru Mungu kakaangu nilishare naye mama, lakini anawajali watoto wangu sana na anawathamini.
Okay.
Anawasomesha kama wake, labda siwezi sema kwa ajili Mungu hajamjalia watoto.
Ndio.
Hapana. Ila ndio hivyo tu imetokea.
Ametokea kupandana nao.
Japo kwa mama tuko 12, wananichukuliaga mimi sio ndugu yao.
Okay.
Kwa sababu tumeshare mama. Baba yao ni mwingine.
Okay.
Mimi kwa baba yangu nilikuwa peke yangu.
Ah, okay.
Ila ni kaka mmoja tu nilibahatisha kumpata anaonipenda sana.
Okay. Ambaye ndio huyo ambaye yupo na watoto wako.
Asante.
Ni nini umesema kwamba kilichokufanya kuingia katika hii ni aidha maisha ambayo ulikuwa unapitia yakakufanya mpaka ukafikia hapo. Sasa ni nini ambacho kilikufanya hasa sasa hivi umesema watoto watano, watatu wako Mererani, hao wengine wako wapi? Na chachu kubwa ama kiu yako kubwa ilikuwa ni nini mpaka ukafikia hapo?
Kiwango kubwa ilikuwa ni kupambana.
Ndio.
Nilikuwa natamani sana kulea watoto wangu kama watu wengine wanavyolea watoto wao, wakitaka hicho wanapata,
Ndio. Ndio.
wakitaka kile wanapata, lakini hivyo yani sikuweza kufanikisha kile nilichokuwa nakitaka.
Okay.
Kwa hiyo nilijikuta nafanya kazi za baa za baa, pia nikaona yale madharau ya kazi za baa, nilishindwa zile fedhea.
Vipi? Okay. Ndio.
Ilinibidi nitoke tena pale nitafute kampani za wasichana wale wanaojiuzauza mjini.
Okay. Ndio.
Nikajikuta naishi nao kwa sababu walipenda jinsi nilivyo, kwa sababu nilikuwa kweli pisi kipindi hicho, so sasa hivi nimechoka.
Peace kama peace. Mm.
Lakini bado pia nilikaa nao kama wiki ya kwanza, wakawa wananisaidia kila kitu. Wiki ya pili wakaniambia haiwezekani ukakaa tu hivi, inabidi na uende viwanja.
Okay. Mm.
Kiukweli kwa mara ya kwanza kwenda nilishindwa kabisa.
Okay.
Kuna changamoto nyingi sana mjini, wanawake wanaouza mwili wanakutana nazo, ila wengi hawapendi.
Yeah.
Ni maisha magumu.
Ndio.
Kwa hiyo nilijikuta kwa mara ya kwanza kujiuza, niliumia kutokana na yale niliyokutana nayo.
Ndio. Changamoto ambazo ulikutana nazo.
Yeah, lakini kwa mara ya pili pia, wiki ya pili nilishindwa kuendelea na ile kazi, lakini nikawa nimeshakutana na msela ambaye yupo tayari kuishi na mimi na akanisaidia maisha.
Okay. Okay.
Kweli yule msela anaitwa John, niliishi naye sana.
Okay.
Alikuwa anajitahidi kutuma hela kwetu. Sometimes ananunua mahindi, mchele, maharage anatuma nyumbani Mererani.
Okay.
Lakini ilifikia mahali mimi sikujua anachotumia ni nini, unajua. Lakini alikuwa anatumia madawa kulevya aina ya heroin.
Eh, huwezi jua. Okay.
Kwa mwisho wa siku mimi navuta shada, fegi, yeye anatumia heroin.
Okay.
Kidogo kidogo alinifundisha pombe. Kwa mwisho wa siku mapenzi yalivyoendelea nikajikuta zile pombe ninavyokunywa kuna wakati situmii bangi, ananipa tensi. Pasipo mimi kujua navuta tensi.
Okay. Mm.
Kwa mara ya kwanza nikaona kawaida, mbona ni starehe nzuri. Wiki ya kwanza ilikata, wiki ya pili, wiki ya tatu.
Okay.
Mwisho wa siku nilipomaliza mwezi nilikuwa siwezi kustahimili kukaa hivi bila kutumia.
Bila kutumia.
Nilikuwa napitia maumivu makali sana.
Okay.
Kiasi cha kwamba ilipelekea mahali sasa ikafikia siwezi kuishi tena na ule mwanaume. Naenda viwanja, nilirudia ile kazi.
Mm.
Lakini pia ikafikia mahali hiyo kazi nikaona ni shida. Siwafichi ndugu zangu, mimi nimefikia mahali nimeiba sana.
Okay.
Nimeiba sana vitu vya watu. Lakini sio kwa kupenda, kutokana na kile kitu kilichoko ndani kwangu kinaponipeleka, kwa maana napitia maumivu.
Kinachokufanya. Okay. Ndio.
Kwa ambao hajatumia hawezi kujua, ila kwa waliotumia madawa wanafahamu.
Wanaelewa.
Kwa hiyo niliteseka sana, nikajikuta nakaa na mwanaume huyo. Ndo watoto wangu wa mwisho, huyu wa 4 na wa 5.
Ndio.
Nikazaa na mwanaume huyo wa kwanza, nikaachana naye, mtoto ana miezi 7.
Okay.
Nikajikuta niko na mwanaume mwingine. Yaani ile unaangalia mwanaume yule ambaye anaweza kuhimili mahitaji yako.
Mahitaji yako.
Yeah. Kwa hiyo ilifikia mahali mwanamke hauishi kwa kuwa unampenda mtu, unaishi ili upate madawa.
Okay.
Kwa hiyo nilijikuta natembea na huyu mwanaume wa mwisho na maradhi yake binafsi.
Okay.
Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kubadilisha mwanaume sio kwa ajili, maana kwa sasa hivi tunaangalia wanawake wanaangalia sio mahusiano, wanaangalia mwanaume mwenye hela, lakini wewe ulikuwa unaangalia mwanaume mwenye madawa.
Yeah. Mwanaume mwenye pesa kunikizi kunipa madawa kulevya. Yaani yule mwenye uwezo wa kutafuta hela.
Okay.
Tena sitafuti mtu anasubiri hela mwezi.
Okay.
Nataka niishi na mwizi. Kwa maana najua akienda mara moja akirudi mimi napona.
Unapata.
Umeona?
Kwa hiyo ilifikia mahali ndo maisha ninayoishi. Pia yule naye anaonikizi mahitaji yangu akichelewa huku akitokea kutokea, nipo tayari kuwa naye ili nipate mahitaji yangu.
No, kwa naye. Okay.
Kwa hiyo nilijikuta ndo hivyo maisha niloendelea nao mpaka hivyo unavyoniona, bado madawa yananitesa.
Okay.
Yananitesa sio kidogo. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, baada ya kujua nimepata tatizo fulani la maisha, ilinilazimu sababu nilipata TB.
Ndio. Okay.
Na kipo kingine ila ni siri yangu.
Yeah.
Kweli inibidi nitafute wadhamini, nikapata wadhamini, nikapelekwa Bagamoyo, Sober House kwa Nuru.
Sober house, okay.
Nilikaa sana kwa Nuru na hadi leo namkumbuka sana Nuru. Kwa maana alinisihi mengi, lakini madawa bwana, kama hujaamua kutoka moyoni kuyaacha huwezi acha.
Okay. Huwezi aje.
Ni kama pepo, sijui ni pepo. Hivyo yani tunamwachia Mungu saa nyingine.
Okay. Vitu gani ulikutana navyo ulivyoenda sober house?
Kweli soba baada ya kufika
Ndio.
kwa ile siku ya kwanza, ya pili na ya tatu ambako kwenye dawa, ni dawa za hospitali mnapewa.
Okay.
Inakuwa ni kama umekatwa mnazi, yani ile ujitambue.
Okay.
Unafanywa service zote, sijijui, inakuja kuhadisiwa baadaye.
Okay.
Lakini baada ya kumaliza wiki kuna zile hali za kukata tamaa, kuona kama umefungiwa jela, unaona wanakunyanyasa.
Mateso.
Ya, lakini kumbe wanakupa kile kinachostahili ili ukae kwenye mstari.
Wanakusaidia. Okay.
Kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza kwenda soba nilipitia wakati mgumu sana.
Okay.
Yaani hata darasani ilikuwa ikisomwa somo, kitabu tu kinasomwa, mimi naona nasemwa mimi. Lakini kile kitabu kinamueleza mteja jinsi alivyo.
Okay. Alivyo.
Umeona?
Yeah.
Kwa mpaka labda sasa hivi mimi hivi nimesha relapse mara mbili.
Okay.
Bagamoyo nilikaa miezi 9. Kitendo cha kuruhusiwa tu kuondoka, sikuruhusiwa, niliforce kuondoka, nikawa mkali sana. Pia sikujali kwamba ule dada alinisaidia mpaka kupona TB mpaka hapo nilipo.
Okay.
Ila pale ndo unapoambiwa kwamba kile kitu inaitwa addiction ndo kiko juu, kinakutuma, yani kinakuforce utoke kwenda kutumia.
Yeah, kinakutuma.
Na kweli nilifunguliwa tu geti nikaingia hapo hapo beach nikavuta unga.
Okay.
Bila kujali yale nilopitia nyuma miezi 9.
Na ulikaa miezi 9. Okay.
Kwa baada ya hapo nilirudi Moshi, nikakaa sana Moshi hapa.
Okay.
Nikiwa naendelea kutumia madawa pia nikapata mdhamini kumuona ambao ukiacha ukirudia inakuwa mbaya zaidi ya mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo nilipopata mdhamini nikapelekwa Njiro soba pia.
Okay.
Nikakaa miezi yangu 4. Mwezi wa 5 nikaruhusiwa kuondoka.
Okay. Okay.
Kuondoka pia nikaja nika relapse kwa ajili ya mwanaume hivi hivi.
Okay.
Ambao nilizaa naye mtoto wa mwisho. Niletea fedhea kumtangazia maradhi alionipa. Kwa hiyo ikawa inaniumiza.
Okay.
Unaambiwa mteja ukiacha madawa hutaki yani stress. Yaani hutaki ujaze vitu kichwani, ukishajaza vitu kichwani vinakutuma kunywa pombe.
Yeah. Kichwani.
Na ukishakunywa pombe ile sio choice yako.
Okay.
Yaani utakunywa lakini unaona vitu unavyofanya mbona so.
Sio
Unajikuta unatumia madawa na unaambiwa pafu moja tu inakurudisha mwanzo. Na ni kweli hamna ambao amesema navuta leo naacha.
Okay.
Nitakuwa navuta kila baada ya siku 3, ni uongo.
Inakuwa ni zoezi endelevu.
Ni zoezi endelevu. Na ndio maana tunaambiwa ni maradhi yetu na ni maradhi endelevu.
Okay.
Ni kujikubali na kufanya maamuzi magumu sana.
Okay. Na hayo maamuzi magumu ni kama yapi?
Maamuzi magumu ambayo nitakiwa kufanya au siku ya leo nikipata nafasi hiyo nitayafanya.
Ndio.
Ni kuamua moja tu kwamba nafanya kwa sababu yangu. Nafanya kwa ajili ya watoto wangu.
Okay. Okay.
Sifanyi ili watu wanisaidie, wanipe mitaji, labda ndugu zangu wanione nimebadilika, hapana.
Ndio.
Nafanya kwa sababu najua nilichopitia kwenye maisha yangu. Na najua mpaka leo kuna muda najiona sina thamani.
Okay.
Ila kuna muda najirudisha nyuma, nasema kwa ajili ya watoto wangu.
Okay.
Kwa maana kama nimeweza kuwalinda mpaka sasa hivi ni wazima,
Mpaka sasa hivi. Yeah.
naamini kwamba Mungu anaweza akaniweka pia kaona kwa baadaye.
Amina. Ndio.
Ila na maumivu mengi sana kwenye maisha ya madawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi nikipata chance siwezi rudi nyuma. Kizembe.
Okay.
Na wala sitakubali stress zi control maisha.
Ziko okay. Pole.
Siwezi kubali mawazo yafanye mimi kupotea njia tena na kurudi nyuma.
Urudi nyuma.
Kwa maana nimeshajua mimi kurudi nyuma sio kwamba ndo kurudia madawa, sio kwamba ndo kumaliza matatizo yangu, bali naenda kujiua na kujizidishia matatizo zaidi.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa napenda tu kuwashauri watoto ambao wako shule, wamepata nafasi za wazazi wanaowapenda na kusomesha, wajitahidi sana kusoma kwa bidii.
Ndio. Okay. Ndio.
Pia waepukane na company.
Okay.
Kitu kimoja ambacho kinampoteza sana mtoto. Pia mapenzi waweke mbali sana.
Okay.
Kwa maana ukiingia kwenye janga la madawa, ni janga ambalo naweza nikasema ni janga liloshindikana.
Okay.
Alafu mwathirika utakunywa dawa, utajua nakunywa dawa zinanisogeza siku zangu za kuishi kuliko kutumia madawa kulevya. Ni kitu ambacho kikiingia kwenye mwili kutoka
Ni ngumu.
itachukua wakati mrefu sana, na hata unaambiwa ukikata miaka 20
Okay.
ni maradhi yanayojirudia, ipo siku utarudia tu. Wako watangulizi wangu wamefikisha hadi miaka 20, 30, na siku ya leo wamerudi wanavuta madawa.
Okay. Baada ya miaka 30.
Kwa ni maradhi ambayo hata vitabu tunavyofundishwa vinasema.
Okay. Okay.
Lakini pia mimi baada ya kuingia kwenye hii methadone ndo nilipokuja kuyachukia madawa zaidi, na ndo kilichonifanya nikarudia mara ya tatu madawa. Si kashfu ile dawa, sijui kwa wenzangu kama inawasaidia, ila mimi kwa upande wangu ile dawa kwanza imeshafanya mtoto wangu aka overdose tumboni, akapoteza maisha.
Okay. Okay. Pole.
Lakini pia hii dawa unavyochukuliwa na kuchukua kwa upendo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ile dawa ikisha kuingia mwilini na maumivu makali kama madawa kulevya, huwezi kuishi bila kutumia ile dawa.
Okay. Okay.
Kwa mimi sikuelewa hata watu wa methadone wakanifuata kwamba rudi kwenye methadone.
Okay.
Ni kweli unaishi utumie. Kama una ndugu wako akupa mtaji utafanya kazi, ila pia kama una kusaidia mtaji utaishi maisha ya mteja akitoka soba anazurura, mwisho wa siku kurudia madawa.
Kurudia madawa. Okay.
Kutokana una kitu cha kufanya bize.
Na unavyosema methadone ni nini? Maana kuna baadhi ya watazamaji wa Gift Online TV hawajui ni nini.
Methadone ni dawa ambayo tumeletewa, tunaambiwa ni dawa imeletwa kwa ajili ya kutusaidia sisi kuacha madawa kulevya.
Okay. Okay.
Na ni dawa ambayo tuliambiwa tutatumia kwa muda wa miaka 2 tu.
Okay.
Ila kwa jinsi ninavyoona watu wanaenda hadi miaka 4 au malizi dawa. Saa nyingine madokta wanasema kwamba waraibu wana makosa kwa maana mtu anakunywa pombe anaenda kunywa dawa.
Okay.
Lakini mimi nilifanya zoezi ya vyote, niliacha bangi, niliacha kuchakachua pombe. Lakini bado nilikuwa nikikosa ile dawa nateseka sana.
Okay.
Kwa hiyo kweli ni kwamba ile dawa ilikuwa inanisaidia kweli kuishi bila kutumia madawa. Lakini ukifika pale hospitali saa 4 kamili imefika, unanyimwa dawa na madokta.
Okay.
Ikiwa unajua kabisa unaumia na inakutesa. Nachukulia mbona ni kama kwenye madawa mtaani, ukikosa hela unavyonyimwa madawa.
Mm.
Kama dawa kweli mimi nawashauri hata madokta wabadilishe system, kwa maana kama dawa wameleta kwa ajili ya kusaidia waraibu, wawape basi kwa wakati ili mtu asikate tamaa kunywa ile dawa.
Yeah. Kwa wakati. Okay.
Lakini pia hata mama kama anatusikia, asaidie waraibu wapate hata mitaji. Kwa maana kumeza dawa ile ya methadone hata kama unaishi bila kutumia, pasipo kazi ndio inawakuta wanakunywa pombe, wengine wanashinda mitaani, wengine wanachakachua madawa, ndio hiyo wanapata overdose, wengine wana paralyze na wengi tu wamekufa kwa sababu ya overdose.
Okay. Wanarudia. Okay. Okay. Okay.
Lakini yote ni kwa nini?
Okay.
Kutokana na kwamba vijana hawana kitu cha kuwashughulisha. Na mtu akishajua ulitumia madawa kulevya hawezi kukuajiri, kukupa hela yake mkononi uuze hata matunda tu hawezi.
Yeah. Kabisa. Haeza.
Japo nilikuwa na mtoto mgongoni, mtu huyu alikuwa anavuta unga. Na ile dawa pia ukinywa ukikaa mahali hivi unasinzia, kwa unaona bado unatumia madawa.
Okay. Unatumia. Okay.
Lakini mimi baada ya kuacha ile dawa pia niliteseka ndani ya miezi 8.
Okay.
Na nikichukulia na uzoefu wa kukaa soba, madawa kulevya ya soba nakaa siku 3 tu. Ile wiki ikiisha niko sawa, natafuta nguvu ya kula.
Okay.
Labda zile hali za kujisononesha, kuona unafungiwa, unanyanyaswa hivyo.
Okay. Unakaa huko.
Ni hali za kawaida kwa mteja anapoacha unga mwanzo.
Yeah. Yeah.
Lakini akishazoea anaona ni maisha mazuri anaishi kwa soba.
Okay. Kwa soba.
Ila kiukweli kwa upande wangu mimi kwenye methadone siwezi kurudia methadone. Kama nikosa mdhamini wa kunipeleka soba na nikute madawa hadi kufa.
Okay. Nini ushauri wako kwa vijana ambao wanakutazama kwa wakati huu?
Kwa ushauri wangu kwa vijana wanaonitazama kwa wakati huu, iwe ni wadogo zangu au wakubwa zangu, napenda tu kuwashauri kwamba tuepukane na magenge,
Ndio. Okay.
tuepukane na kampani ambazo hazieleweki. Pia kwa kijana ambaye hajaingia kwenye madawa kulevya ni kujituma tu.
Okay.
Ila kwa watoto pia ambao wako shule, pende sana shule kwa maana Madawa sio kitu kizuri, wala sitamani wala kuona mimi siku ya leo mtoto wa kike anapotea nje na kuingia kwenye madawa, kwa maana anajua anafuata nini.
Okay. Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati katika kuzungumza, kupiga story 1 2 3 na Bi Sharifa. Ameeleza mengi, lakini pia ametoa ushauri kwa vijana ambao wanakuwa na magenge. Tuwacheni magenge ambayo sio ya ulazima, lakini pia tuepuke kufanya vitendo ambavyo sio. Kutumia dawa ni changamoto kubwa sana. Anaeleza kwa uchungu, kwa hisia kala ambavyo vitu gani amepitia, vitu gani anapitia kwa sasa hivi na nini anatamani. Kwa hiyo wewe Mtanzania, mtazamaji wa Gift Online TV, unaweza kutoa ushirikiano wako ili aweze kutoka katika hali hii ambayo anapitia. Mimi ni Esther Mamkwe na hii ni Gift Online TV.